2017 huyu anahamia huku, anahamia huku, makocha, wachezaji. Basi ni msimu wa usajili huo. Michuano ya wavu klabu bingwa mkoa wa Dar es Salaam imeendelea katika uwanja wa ndani wa Taifa kwa timu mbalimbali kutafuta nafasi ya kuingia hatua ya nne bora. Mwanamichezo wetu Harriet Shija naye anatuarifu zaidi.
Katika mchezo wa kwanza timu ya Ngome imeibuka na ushindi wa seti 3-2 dhidi ya IP ya Mtaani ambayo inashiriki mashindano hayo. Mchezaji Joseph Mafuru wa Ngome amesema mashindano ya mwaka huu ni magumu, ingawa ushindani zaidi uko kwa timu za majeshi, huku mchezaji Charles Okore wa IP akisema licha ya kufungwa wana imani ya kufika mbali.
Ni mkubwa sana kwa sababu timu ya mtaani kama hii tunacheza nayo ni ya mtaani vile vile. Kwa hiyo kila timu imejipanga kuweza kuhakikisha zinachukua ubingwa. Jeshi kwa jeshi inakuwa ni ngumu zaidi.
Ni kwa nini?
Ndio, kwa sababu wamejipanga zaidi, wamekaa kwa muda mrefu kambini, kwa hiyo wamejipanga kwa muda mrefu, tofauti na mtaani. Unakuta watu wanakuwa na shughuli zao, wako kazini, kwa hiyo wanakutana kwa muda mfupi. Tofauti na majeshi wanakuwa wanafanya mazoezi muda mwingi asubuhi mpaka jioni.
Mashindano yako vizuri, maana wachezaji hawa ndio ambao tunafanya nao mazoezi. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho ni kibaya kwamba labda tuseme hatukujiandaa vizuri, lakini tumejiandaa vizuri, ila sema kwamba tumezidiwa mbinu za kimchezo.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha mchezo wa wavu mkoa wa Dar es Salaam Yusuf Mkarambati amesema timu nyingi zimejitokeza kwa mwaka huu, lakini tatizo kwa upande wa wanawake zimejitokeza timu tatu.
Timu ya jeshi, kuna timu ya Makongo High School, kuna timu ya JKT. Kwa hiyo bado kwa kweli mwitikio sio mzuri. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba timu za wanawake zinashiriki, lakini bado nao ni shida. Kwa kweli tunasema kwamba yani kwa mwaka huu tumefurahi kwamba timu nyingi za mitaani kwa kweli zimejitokeza nyingi sana. Na katika ile hatua ya kwanza tulikuwa na timu karibuni 4 ambazo zilikuwa ni za mitaani, na kati ya 4 hizo 2 ndio ziliqualify kuingia katika klabu bingwa ya mkoa wa Dar es Salaam.
Mashindano hayo yanafanyika kila wiki uwanja wa ndani, ambapo timu zitakazofanya vizuri zitashiriki mashindano ya klabu bingwa taifa yatakayofanyika mkoani Pwani mwaka huu. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.
Asante mwanamichezo wetu Harriet Shija.